Huyu chief amekuja, alikuja, si ndio? Akapatia huyu jamaa kazi. Huyu jamaa akakujia mshahara, si ndio? Akakosa kumlipa, kukosa kumlipa, akakuja akamuua. Kwani alikuwa anataka mtoto wake aende akule mawe? Hawezi kula mawe. Sasa yeye amekuja amemuua juu ya shilingi 40 bob.
Kasongo aende, Kasongo aende.
Mahindi tatu. Kwa nini? Mahindi. Mahindi alikuwa amempea kazi kwa shamba yake. Sawa? Chief alikuwa amepatia jamaa kazi kwa shamba yake. Akakosa kumlipa mshahara juu ya shamba, sawa? Huyu jamaa kajua acha aende afanye nini juu watoto hawezi lala njaa. Achukua mahindi, sawa sawa. Akakuja na yeye akamdunga mshale hapa kwanza na akamkata na panga.
Na ni yeye analimia hiyo shamba.
Chief wamekuwa mamadaras, wamekuwa ma power hungry people. Siku hizi wanaanza kumada wasee, hadi leo ameua wasee wawili. Ameongezea kwenye ilikuwa hapo, amewakatakata. Amewamalu.
Mtazamaji, hii ni DMK Favoured TV na sasa hivi niko nyumbani kwa mwenda zake ambaye inasemekana ya kwamba aliweza kuuawa na area sub chief ya hapa Limuru Garanchi, na nimekuja hapa ili tuweze kuzungumza pamoja na familia ama mke wa mwenda zake, atuambia kwamba ni jambo gani ambalo liliweza kutokea pale, na pia yeye kama mke wa marehemu, na pia kwa sababu nimeweza kuona ya kwamba ako mpaka na watoto, atuambia kwamba ni jambo gani ambalo liliweza kufanya mpaka marehemu akapata kufikia kiwango kama hicho cha kuweza kuangamizwa pale, na pia atuambia kwamba kwa sababu ako na familia wangependa pia kufanyiwa namna gani, na pia serikali ichukue hatua gani ili pia huyu area assistant chief aweze kupata pia adabu, kwa sababu jambo kama hili linapofanyika inakuwa ni jambo ambalo linakuwa ni changamoto nyingi sana kwa watu ambao wanaachwa nyuma. Ukiangalia vizuri sana unapata kwamba huyu mwenda zake amewacha watoto wadogo sana nyuma na ameweza kuacha mke pale, na hao watoto wanataka kwenda pale shule na mke wake pia hana kazi pale. Kumbuka huyu mwenda zake ndiye alikuwa tegemeo katika hii familia, na kwa hivyo muda usio mrefu tutakuwa nawaletea habari kuhusu jinsi mambo yaliweza kutendeka pale na pia vile pia familia ingependa kuweza kufanyiwa pale, na tuzidi kuenda kushirikiana pamoja katika kila jambo linalotendeka pale na linalofanyika katika kila kijiji. Nikiripoti nikiwa katika sehemu hii ya Garanchi hapa Limuru, ni DMK Favoured. Mtazamaji, hii ni DMK Favoured TV na siku ya leo tuko katika area hii ya Limuru Garanchi, na tumeweza kufika hapa kwa sababu ya mambo ambayo yameweza kutendeka kuhusu mwanaume ambaye aliweza kuuawa na area assistant chief wa sehemu hii, na madai ambayo yanajulikana ya kwamba kile kitu ambacho kiliweza kufanya akauawa ni kwa sababu ya mambo mawili matatu ambayo tunaenda kuzungumziwa na kuambiwa vile mambo yote iliweza kufanyika. Na mkiangalia vizuri sana kuna watu ambao niko nao hapa. Kwa upande wangu, mkono wangu wa kulia niko na mke wa marehemu, na upande mwingine ataweza kujieleza pia, tuambie ni nani, tunapozidi kuzungumza zaidi na kujua ni mambo gani ambayo iliweza kufanyika, na pia wao kama familia wangependa namna gani, kwa sababu already mambo yameshafanyika na mwenda zake sasa hivi hayupo na saizi ni machozi ambayo yanaendelea. Kwa hivyo ningependa tu akapata kujitambulisha, tuambie ni nani na hili jambo liliweza kufanyika lini na saa ngapi, na ni jambo gani ambalo liliweza kuchangia ndio haya mambo yakaweza kutendeka. Kwa hivyo karibu sana na pole sana mam kwa yale yote ambayo yameweza kukupata. Tuambie tunaitwa nani?
Rose Moraa. Naitwa Rose Moraa.
Rose, eh?
Eh.
Rose, kulienda namna gani ama hii mambo ilifanyika siku gani?
Wednesday.
Wednesday. Oh, nini iliweza kufanya sasa ikafika kiwango ya vile labda kuliweza kufanyika?
So unajua sikuwa karibu. Vile alikuwa ametoka kwa nyumba, alikuwa amesema ameenda kwa sister yake. Sasa vile alikuwa ameenda kwa sister yake, sasa hapo sikuwa najua kama kulienda kunatendeka aje. Kulienda kutendeka aje. Sasa mimi nilikuja kustukia tu kama hiyo jambo imeshatendeka. Sikuwa najua.
Ni simu ilipigiwa?
No.
Ni binadamu tu walikuja akaniita.
Akakuelezea kwamba imeweza kufanyika hivi na hivi?
No.
Na sasa ni jambo gani ambalo liliweza kuchangia marehemu kuweza kuvamiwa na kufanyiwa kitendo kama hicho chenye alifanyiwa?
So unajua, siwezi kukuelezea kama ilifanyika hivi na hivi juu sikuwa karibu. Mimi hata vile nilifika hapo, niliona tu watu wametulia tu. Hakuna kitu kenye kilikuwa kimetendeka, ni watu tu niliona kama wamejaa tu hapo. Lakini mimi nilijaribu mpaka nione kama kuna kitu kimetendeka hapa mahali watu wako. Nikachungulia basi nikaona tu mahali huko, nikakuta ni mzee mwenyewe ndiye ameshauawa hapo. Sasa mimi sikuwa na uwezo woyote juu sikuwa nifuatilie nijue kama kuliendaje mpaka akakuja kujipata hapo hii ajali imetendeka.
Pole sana kwa haya yote ambayo ameweza kutendeka. Sitazidi kuongeza mengi sana kwa sababu ya hali yako pia, lakini nitaweza kutransfer haya maongezi kwa upande mwingine. Najua huyu anaweza pata nguvu kidogo ya kuweza kutuzungumzia pia kutunenea na atuambie pia hali ilikuwa namna gani. Tuambie tu majina yako na utuambie kulienda namna gani.
Kwa majina naitwa Gladys Moraa Ogembo kutoka sehemu za Kisii. Mimi nilikuwa naenda Limuru, nikakutana na huyu ndugu yangu akiwa amelewa, hajielewi akitembea hapo kwa barabara. Lakini nikakuta, nikauliza mwenye walikuwa na yeye, nikamuuliza, na kwani ndugu yangu ako wapi uko peke yako? Akaniambia, aliniambia nimngojee hapa kidogo kidogo. Dakika kidogo nikakuta huyu ndugu yangu akikuja, akanishikilia hapa kwa bega. Akasema huyu ni sister yangu. Huyu ni sister yangu. Akiwa amelewa, huwa anaambia watu, nikipita hivi huyu ni sister ya Huyu ni sister yangu.
Sister yangu.
Sasa mimi nikaenda shughuli zangu nikamaliza. Nikarudi sasa. Mimi nikatayarisha chakula nikapika nikamaliza. Ikiwa masaa ya saa 2 nimefika hivi nikakuta mfanyikazi mwenzangu akipiga simu. Kaniambia ati ni kuna mahali hapo juu kwa Wasira, huyo mama anaitwanga kwa duka ya Wasira. Uangalie hapo, ndugu yako amepigwa panga, enda ukampeleke hospitali. Uone kama unaweza ukamsaidia. Nikamuuliza ndugu yangu kweli? Eh. Nikamuuliza ule niliona akiwa hata anashindwa kutembea, iliwezekana aje akaenda kupigwa? Ati enda wewe ukamuone, enda wewe ukamuone. Mimi nikatoka nikapigia ndugu yangu mkubwa simu, nikamuelezea, nikamwambia nimepigiwa simu, ndugu yangu amegongwa vibaya sana. Wacha niende nikamuone, nimpeleke hospitali. Akaniambia aende ukamuone. Aya, nikapigia tena baba yangu simu, nikamuelezea. Vile nilielezea baba yangu, hapo mahali ninakaa na hapo mahali aliuliwa si mbali, ni karibu sana. Sasa mimi nikaenda na tochi, nikienda nikimulika. Nikasema pengine alianguka vile alikuwa mlevi, ako hapa ndani. Sikumuona. Nikakuta watu wamejaa wengi sana. Nikafikiria amepelekwa hospitali. Sasa mimi nikauliza, kuna bibi ya chifu alikuwa hapo na mwenye hiyo duka. Kauliza, nilipigiwa simu ndugu yangu amepigwa, ako hapa na ako wapi simuoni. Huyo bibi ya chifu akaniambia, kainua panga juu. Kaniambia unataka na wewe nikukatakate? Mimi nikamuuliza kwa nini? Kwani nimeuliza kwa ubaya? Si mimi nimepigiwa simu kuna ndugu yangu amepigwa hapa, nikuje nikampeleka hospitali. Alafu huyo mama akamwambia kwa Kikuyu. Akamwambia unajua huyu ni sister yake. Akanyamaza sasa. Akanifanyia mkono, endeni ukamwone huko kwa mahindi. Mimi nikafanya nini? Nikaingia hapo. Vile nilifika hapo, nikakuta ndugu yangu ni ukweli Amelala chini, damu inamwagika.
Amelala chini.
Vile nilifika hapo, kuna wazee walikuwa hapo. Nikawaambia, hebu niangalilie kama ako hai nimpeleke hospitali.
Hospitali.
Hawa wasee, huyo mzee mmoja akaniambia ati mtu mwenye amepiwa kwa sheria hatuwezi tukamguza, jua ni sister yako, hebu ingiza mkono usikie.
Usikie kama anapumua.
Usikie. Mimi sasa nikaingiza. Nikawaambia mimi sisikii kitu. Na mimi sijuangi mtu mwenye amepiwa mali, sasa naweza jua kama ako Kama ako hai.
Hai.
Wakaniambia ni kama tumbo inafanya nini? Unaona tumbo ni kama hajakufa. Sasa nikasimama. Vile nimesimama, aya, nikasikia chifu akisema ni mimi nilimdunga Mshale, nimemuua.
Mshale.
Nilimdunga mshale nikamuua. Sasa huyo chifu alikuwa hapo na uta na mshale. Sasa askari mmoja akanikaribia. Akaniuliza ni nani huyu kwako? Nikamwambia huyu ni ndugu yangu. Vile nilimwambia ni ndugu yangu, huyu askari akaniambia pole. Vile aliniambia pole, mimi nikaanza kulia. Sasa mimi nikalia, akaniambia hebu enda huko hii. Akaniambia hebu toka uende huko nje. Sasa vile nilienda huko nje, nikalilia huko. Tena wakakuja wakafanya nini? Wakaniita. Vile waliniita wakaniambia ati mfunike na hiyo kitambaa uko nayo, ati watu wasimuone. Mimi nikakataa. Nikasema sitamfunika. Sasa ndio huyu askari akaleta, alikuwa na kakitabu hapo, akaandika. Anaitwa nani? Nikamwelezea. Kaniuliza kazi anafanya wapi? Nikamwambia alikuwa na kibarua, lakini kuna wakati bibi yake aligonjeka hivi, ikabidi huyu aache kibarua ile kazi alikuwa anafanya, aanze kufanya kazi yani ile vibarua ya haraka inaleta unga Kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Sasa kwa saa hii Hana kazi.
Hana kazi.
Sasa kaniuliza kwenu ni wapi? Mimi nikamwambia. Sasa vile nilimwambia hivyo, akaniambia Pole.
Pole.
Sasa wakaniambia hebu toka uende ukakaa huko Enda ukakaa huko nje.
nje.
Mimi sasa nikaenda kulilia huko nje sasa.
Na sasa ni jambo gani haswa kulingana na ile habari ambayo uliweza kupata pale, ni jambo gani haswa ambalo liliweza kufanya huyu ndugu yako akauawa?
Sasa hiyo kifo ya ndugu yangu, mimi hata vile niliangalia, vile alikuwa anasema yeye mwenyewe, alikuwa anasema ati alikuwa anatoa mahindi yake. Na huyu ndugu yangu hatujawahi kusikia ati ameiba kitu ya mtu kwa shamba. Ila kitu tunajuanga tu, yani akikunywa ni mlevi. Hiyo tu ndio tunajua. Sasa hapo nilishindwa kuelewa. Iliwezekana acha akaenda pale na kuna barabara hapo, hata hakuna mtu alisikia huyu ndugu yangu vile alikuwa anamkata shingo, hata akilia hakuna mtu alisikia hata mmoja, na ni njia inapita hapo.
Watu wanapita hapo.
Watu wanapita. Ni barabara imepita hivi na shamba ndio hii. Sasa hiyo nilishindwa kujua kifo ya ndugu yangu vile ilienda.
Na huyu ndugu yako amewahi fanyia huyu assistant chief kazi?
Anamfanyianga. Hata alikuwa anakaa kwa ploti yake.
Okay.
Alikuwa anakaa kwa ploti. Ni mtu mwenye anajua kabisa. Sio ati familia yenye ajui.
Na kuna uwezekano labda alikuwa na deni yake mahali?
Hapo sasa hiyo ndio sasa ninashindwa kujua ni deni yake alikuwa anayo. Hiyo ndio nilishindwa kujua.
Okay, sasa nyinyi kama familia, huyu ni ndugu yako ameshauawa, na pia kwa upande mwingine pia ni mume wa huyu mke mwenye amekaa hapa pia. Sijui mngependa ama ni jambo gani ambalo mngeweza kusema kulingana na hichi kitendo ambacho kimeweza kufanyika hapa?
Mimi ile kitu yenye nilikuwa nasema, naomba msaidie hii familia juu bibi hana kazi. Vile baba alikuwa anatafuta, yeye ndiye anatafuta unga, baba ametoka. Hawa watoto vile wataenda shule hatujui. Na huyu bibi Hata hana wazazi, walikufa juzi wakiwa wote wawili. Hiyo ndio ilifanya akashikwa na nini. Sasa akakuwa kama mtu mwenye alikuwa anajiongelesha ongelesha, yuko sawa.
Okay. Kama depression.
Hata saa hii huyu bibi hata vile unamuona hayuko sawa vile.
Okay.
Hajarudi normal.
Okay.
Hajarudi normal.
Na kwa huyu area assistant chief mwenye ameweza kutenda hichi kitendo, mngependa iwe namna gani?
Sasa sisi ile kitu yenye tulikuwa tunataka achukuliwe hatua juu vile amefanya. Unajua sasa hata tumekuwa na uoga.
Kweli.
Tumekuwa na uoga sana juu tuko karibu. Kama hapo mahali ndugu yangu aliuliwa, mi nakaa hapo karibu, sikai mbali. Nakaa hapo karibu. Saa hii hata mi nakuwa na wasiwasi yenyewe. Juu tumeongoja kutoka hiyo siku tuone kama kuna mtu atakuja atuelezee ilikuwa hivi ama nilimuua kimakosa. Hajawahi kuja. Hatujawahi kumuona.
Kwa hivyo kutoka hiyo siku hicho kitendo kiliweza kutendeka pale, hakuna mtu yote pale ambaye ameweza kuja kufika hapa na kuweza kuwaongelesha, kuambia kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi?
Hapana. Hakuna mtu tumeona akikuja. Hata huyu tuseme chief mwenyewe kwake inakuanga hapa tu hapo kwa ile post.
Si mbali. Okay.
Si mbali.
Okay.
Lakini hatujai kumuona hapa.
Hajafika.
Hajafika, akuja tuongeleze hata vile tunaweza fanya. Tuko tu vile tuko hivi.
Okay. So mtazamaji, naamini ya kwamba haki itaweza kutendeka, na vile mmeweza kusikia, inasemekana ya kwamba mwenda zake aliweza kuuawa kifo ambacho hakikuwa kilikuwa ni cha unyama kabisa pale. Na sasa kutoka wakati huo hicho kitendo kiliweza kutendeka pale, hakuna hata mmoja ambaye ameweza kuja katika hii familia kukuja kuwatembelea, kukuja kuweza kuzungumza pamoja na wao, na pia kuweza kuwatia nguvu na kuambia jambo la ambao ni la kuwatia nguvu pale. Nasi tukiwa hapa tumeweza kusikia vile wameweza kutulilia pia, wanasema ya kwamba mke wa marehemu hapa hana kazi na pia bado kiafya hayuko sawa, kwa sababu pia wazazi wake pia wamefariki juzi juzi pale, na pia nyuma yake pia kuna watoto ambao pia wameweza kumwangalia pale, na kwa hivyo wangependa tu wapate msaada ya kwamba hawa watoto wakapate kusoma na pia wao wenyewe pia waweze kuangaliwa pia kimaisha pia, kwa sababu hali kuanzia sasa hivi hali imekuwa ngumu, kwa sababu mwenda zake ndiye alikuwa breadwinner katika hii familia, na sasa hivi hawana mbele, hawana nyuma, hawajui wataenda wapi, hawajui wataangalia nani, kwa sababu yule ambaye walikuwa wanamwangalia na kumtazamia ndio huyo ameshamalizwa. Sasa wanashindwa wataweza kufanya namna gani. Kwa hivyo wanaomba tu serikali pia ipate kuingilia katikati pia, na kwa hili jambo liweze kutiliwa maanani na kuangaliwa, kwa sababu ni jambo ambalo limeweza kuvunja mioyo wengi sana pamoja na familia nzima. Nikiripoti nikiwa katika area hii ya Limuru Garanchi, naitwa DMK Favoured